Naitwa Nicodemus Mkama, ni afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania. Kwa kifupi tunasema CSMA au Capital Market and Securities Authority. Hii ni taasisi ya serikali ambayo ina wajibu wa kuendeleza na kusimamia masoko ya mitaji ambayo ni sehemu ya mfumo wa sekta ya fedha unaowezesha upatikanaji wa mitaji ya muda mrefu au fedha za muda mrefu zinazowezesha utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Mamlaka ina majukumu makubwa mawili: kuendeleza na kusimamia masoko haya ili kuhakikisha kwamba yanaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Katika kutimiza wajibu wa kuendeleza, mamlaka imetekeleza majukumu makubwa mawili ambayo kesho tutakuwa tuna hafla ya kuhitimisha kilele cha majukumu hayo. Moja, tuliendesha shindano kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu hapa nchini, ambapo tulitarajia kuwa na washiriki wapatao 7,000, lakini tumeweza kupata washiriki 16,625, ikiwa tumevuka lengo na kuweza kupata mafanikio sawa na asilimia 235. Haya ni mafanikio makubwa sana katika shindano hili, na hii imetokana na matumizi ya simu ambayo tuliweza kutumia teknolojia kwa kuwa tuliangalia kwamba tunawezaje kuwafikia wanafunzi wengi zaidi. Tukaona kwamba inabidi utumie teknolojia ambayo ni nyenzo ambayo inatumiwa na wanafunzi wengi walioko vyuoni pamoja na katika taasisi za elimu ya juu. Kwa hiyo shindano hili limeweza kupata mafanikio makubwa sana, na kesho tutakuwa tunatoa tuzo kwa wale washindi ambao wamepata alama za juu, ambao tutakuwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ambaye atakuwa anatoa tuzo hizo. Mshindi wa kwanza tunatarajia kwamba tutampatia fedha taslim shilingi 1,800,000. Mshindi wa pili atapata shilingi 1,400,000, na mshindi wa tatu atapata 400,000, mshindi wa tatu atapata 800,000, mshindi wa nne atapata 400,000, na wengine watakao kuwa wamebaki ambao wamepata alama za juu katika wale washindi 20 watapata kila mmoja 250,000. Lakini vile vile watatakiwa moja ya tatu ya fedha watakazopatiwa wataziwekeza katika hisa za kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Aidha, tutakuwa vile vile na hafla ya kuwatunuku watendaji katika masoko ya mitaji ambao wanakidhi viwango vya kimataifa, kwani tuliendesha mafunzo kwa watendaji katika masoko ya mitaji ambapo tulishirikiana na taasisi ya utoaji wa mafunzo, yani Chartered Institute of Securities and Investment ya mjini London, Uingereza, ambapo tumeweza kupata wataalamu ambao watakidhi viwango vya kimataifa na wataweza kutoa huduma katika masoko yoyote ulimwenguni. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio tunatarajia itakuwa ni hafla ambayo itakuwa tuzo zinatolewa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.